Kama umepita pita katika mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na stori za Alejandro Garnacho, nyota ya klabu ya Manchester United. Bana, picha zake zina trendi kwa kasi kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Unajua Garnacho kuelekea katika mchezo wa fainali ya EuropaLeague ameonyesha staili yake mpya ya nywele anayoenda nayo katika fainali hiyo ya EuropaLeague ambapo Manchester United wanakipiga na Tottenham Hotspur katika fainali hiyo ya EuropaLeague. Sasa kitu kikubwa ambacho kimefanya hii picha ikatrendi sana katika mitandao ya kijamii ni watu kuilinganisha na bwana mdogo wa FC Barcelona Lamine Yamal. Unatambua Lamine Yamal katika nywele zake pia ameweka hii bronze hair, nywele fulani hivi kama bleach, kama gold fulani hivi, alafu zimekuja hivi zimeshuka chini. So Garnacho pia amefanya vivyo hivyo, lakini wasichokifahamu watu wengi ni kwamba huyu bwana mdogo wa klabu ya Manchester United, hii staili yake ya nywele ni staili ya muda mrefu kuliko hata huyo Lamine Yamal. Lakini watu wengi ambao walikuwa hawamfuatilii vizuri bwana Garnacho wamekuja kuhisi labda ni style ambayo amemkopi bwana mdogo Lamine Yamal, ila kiukweli huyu dogo ameweza kuitumia muda mrefu sana, ameanza kupaka hivi nywele zake muda mrefu na hizi style amekuwa akibadilisha mara kwa mara. So nadhani ni watu tu kutokufuatilia vitu. Nadhani hata wewe ulishtuka ukasema Lamine Yamal Manchester United anafuata nini tena? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Nafikiri katika siku ambayo mashabiki wa Manchester United waliisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli, basi ni siku ya leo Jumatano ya Mei 21. Unajua leo Manchester United wanaenda kukipambania kikombe chao cha kwanza. Kama wakifanikiwa kubeba kikombe leo kitakuwa ni kikombe cha kwanza katika msimu huu wa 2024 2025. Manchester United wanaenda kucheza fainali ya EuropaLeague ambapo wanakutana na Tottenham Hotspur majira ya saa 4 kamili. Yes, Manchester United wanaenda kucheza fainali ya EuropaLeague, fainali ambayo imebeba matumaini makubwa sana kwa Manchester United. Kama wakiondoka na kikombe hichi cha EuropaLeague, basi huko mitaa ya England, hata mitaa ya Bongo, unajua mashabiki wa Manchester United ndo mashabiki wenye hype kubwa zaidi duniani. Sasa kama wakifanya vizuri wakafanikiwa kubeba ili kombe, oa timu pinzani mjiandae, hamtatoka ndani. Maana jiji zima litajaa kelele za Manchester United. Bana, unausubiri mchezo huu ukiwa wapi? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.